Katika dabi ya Kariakoo ambapo Simba wanawakaribisha Dar es Salaam Young Africa, kumekuwa na vitu vingi sana vikiwa vinaendelea na watu wengi wameonekana kwamba huenda Simba ikawa ina nafuu kubwa zaidi kuweza kurudisha kisasi kwa Dar es Salaam Young Africa, lakini kuna mambo mengi ambayo wao wanaweza kujipa moyo na kujifariji upande wa Simba kusema kwamba wanaweza wakapata matokeo chanya mbele ya Yanga. Kuna mazingira ambayo wao binafsi tayari wameanza kujipa moyo. Zingira la kwanza ambalo wao wamelitengeneza ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africa wachezaji wake wengi timu zao za taifa ambao wana nafasi kubwa ya kuanza kikosi cha kwanza. Kwa sababu hiyo inaweza ikawapelekea Yanga wasiwe vizuri kuelekea mchezo wa dabi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba wao wapo katika kambi na Fadlu Davids anaendelea kuwapa mbinu na kuweza kujiandaa na mchezo huo effectively, ukilinganisha na klabu ya Yanga ambayo wachezaji wengi wamekuwa wameitwa katika timu zao za taifa, ambapo inampa Master Gamondi ugumu wa kuweza kuinduce zile mbinu za kuelekea katika mchezo wa dabi. Ngoja nikwambie kuna kitu ambacho bado hujakielewa. Ukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa, wachezaji ambao wamebaki ambao hawajaenda kwenye mataifa yao, mtu wa kwanza kuna Pacome Zouzoua, mtu wa pili kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Yao Attohoula Kouassi, kuna Chadrack Isaka Boka. Hawa ni wachezaji wa kimataifa ambao hawajapata nafasi kwenda kuzitumikia timu zao za taifa. Na ukiangalia katika majina hayo ambayo nimekutajia, ni jina moja ambalo linakosekana katika dabi ya Kariakoo ya msimu uliopita ambapo Dar es Salaam Young Africa wanaibuka na ushindi wa magoli 5-1 ambaye ni Chadrack Isaka Boka. Lakini mbali na hiyo, kila mmoja anatambua uzuri na uimara aliyokuwa nao Chadrack Isaka Boka na kuingia kwenye mfumo wa moja kwa moja wa Miguel Gamondi na kuaminiwa kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa kubaki Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli kwa Master Gamondi, hiyo ni silaha kubwa zaidi kuelekea mchezo wa dabi. Na ukiangalia upande wa Yanga siku ya dabi huwa mara nyingi sana Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli wamekuwa mwiba mkali sana kuelekea katika mchezo wa dabi na wamekuwa wakisumbua sana katika dabi ya Kariakoo. Rudia nyuma mchezo ambao Yanga wanashinda goli 5-1, goli la kwanza linafungwa wanasema play assist ilitoka kwa Pacome Zouzoua, alipiga lakini beki aliweza kublock, baadaye ulivyorudi Yao Attohoula Kouassi anapiga mtungi na Kennedy Musonda anafunga lile goli. Ukiangalia hapo msaada mkubwa ulianzia kwa Pacome Zouzoua, lakini rudi katika goli la pili ambalo anafunga Maxi Mpia Nzengeli, unaona kabisa pasi kutoka kwa Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kufunga goli. Lakini pia rejea pia goli lingine ambalo lilifunga Maxi Mpia Nzengeli, goli la nne ambalo anapata pasi kutoka kwa Mudathiri Yaya Basi. Hapo tumekutengenezea mazingira uweze kuelewa mchango ambao anaotoa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Hata ukiangalia goli la tano katika 5-1 linakuja kufungwa na Pacome Zouzoua. Bali ya performance kubwa ambayo inafanyika na build up ambayo imetengenezwa ndani ya Yanga kwa magoli yale matano, madhara mengi yalikuwa yanaanzia kwa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Faida kubwa ambayo wanaipata Yanga, Pacome Zouzoua yupo katika kambi ya Master Gamondi, anaendelea kutengeneza bomu kulipika kwa ajili ya dabi, na Maxi Mpia Nzengeli naye yupo na Master Gamondi anaendelea kulipika bomu. Lakini pia mtoa assist wa kwanza, goli la kwanza ambaye ni Yao Attohoula Kouassi yupo kambini na Master Gamondi wanalitengeneza bomu. Lakini pia kumbuka ambaye aliweza kusababisha Diaby beki wa Azam kuweza kujifunga, Chadrack Isaka Boka naye pia yupo kambini akilipika bomu kwa ajili ya dabi. Kwa hiyo katika kigezo hiki ambacho mashabiki nimeona wanaingia upepo na kusema kwamba Yanga wataweza kupata wakati mgumu kwa sababu eti kuna wachezaji wengi hawapo katika kambi ya Yanga, wapo katika timu zao za taifa, itakuwa nafuu kwao. Hilo waliweze kulitia maanani kwamba bado kilio kinawezekana kikawa kipo pale pale, kwa sababu kuna silaha zao kubwa ambazo zimesalia ndani ya kambi ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia ukiangalia mbali ya wachezaji wao wa kimataifa, kuna wachezaji pia wazawa ambao pia wana uzoefu na michezo hii mikubwa na hawajaweza kwenda kwenye mataifa yao kuweza kutumikia mataifa yao, hususan Taifa Stars.
Ukimzungumzia mtu kama Jonas Gerard Mkude, huyu amecheza dabi nyingi sana akiwa Simba Sports Club, lakini pia tumeona akiwa Dar es Salaam Young Africa amecheza ngao ya jamii ya kwanza, Yanga wanapoteza kwa mikwaju ya penati. Amecheza katika ligi Yanga 5-1 amecheza, lakini amecheza pia katika dabi ya ngao ya jamii Yanga wanashinda goli 1. Nani Mkude pia alikuwepo sehemu ya kiwanja. Kwa hiyo anaendelea kuingia katika rekodi ya kuweza kucheza dabi nyingi zaidi, naye bado yupo katika kambi na Master Gamondi akiendelea kuinduce ile mbinu ya kuweza kuelekea katika mchezo wa dabi. Lakini pia yupo mtu mwingine anaitwa Abubakar Salum Sure Boy. Huyu Abubakar Salum Sure Boy naye pia ni mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi. Ukiangalia atoka akiwa Azam amekutana na Simba mara nyingi, amekuja Dar es Salaam Young Africa pia amekuwa sehemu ya kikosi. Tunaona goli la Faisal Salum kwenye nusu fainali ya Azam Federation Cup kabla haijaanza kuitwa CRDB Federation Cup, tuliona jinsi alivyokuwa amekichafua Salum Abubakar Sure Boy. Tumeona Salum Abubakar Sure Boy katika sare ya goli 1-1 ndani ya Benjamin Mkapa dhidi ya Simba. Abubakar Sure Boy naye ameweza kukichafua zaidi, lakini pia Abubakar Sure Boy yupo katika kambi ya Master Gamondi akiendelea kuinduce zile mbinu. Lakini pia yupo mchezaji mwingine ambaye amecheza dabi nyingi akiwa Dar es Salaam Young Africa, huyu si mwingine bali ni Kibwana Shomari, ingawaje kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye hapati nafasi sana mbele ya Yao Attohoula Kouassi, lakini pia hata mabadiliko yanapofanyika asipocheza Yao Attohoula Kouassi ameonekana hapati nafasi, lakini Kibwana Shomari naye pia hajapata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, naye yupo na Master Gamondi akiendelea kuzidaka zile mbinu na mipango ya mwalimu kuelekea katika mchezo wa dabi. Kwa hiyo ukiangalia katika hali kama hiyo, unaona kabisa kwamba bado ile tabu ambayo Simba wanaweza wakajiliwaza kuona kwamba kwa staili hiyo kwamba Yanga wanaweza wasipate matokeo mazuri mbele yao, basi hapo kwa kigezo hicho watakuwa wameshajidanganya tayari. Still bado Yanga wana nafasi kubwa zaidi. Mategemeo ambayo walikuwa nao Simba Sports Club ya kuweza kufanya mambo makubwa, mtu kama Edwin Balua, ukija kuangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuna wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, lakini unajiuliza kwamba watapangwaje pangwaje pale. Kuna Stephanieazizki, kuna clatouschotachama, kuna Pacome Zouzoua, kuna Clement Waridi Mzize, ambao hao wote wana uwezo wa kucheza pembeni, lakini ukianza kwa upande wa Simba machaguo yamekuwa finyu zaidi. Kwa vigezo kama hivi unaiona kabisa Simba Sports Club ikiwa katika wakati mgumu kuweza kufikiria namna gani wanaweza kaiendea dabi hii. Kwa ushauri pamoja na mtazamo ambao mimi nauona Simba watakuwa wako sahihi zaidi ni kukubali kucheza kwa timu ya pili katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Wakicheza kwa kuweza kupishana na Dar es Salaam Young Africa yatakuwa ni madhara makubwa zaidi, kwa sababu Dar es Salaam Young Africa wana backline ambazo zina uwezo wa kupanda na kuweza kurudi kwa kasi zaidi. Chadrack Isaka Boka huyu ndio SGR ambaye anastahili kuitwa SGR katika ligi yetu ya Tanzania kwa sababu ameprove watu kwamba anaweza kupanda na kuweza kurudi na kukaba kwa usahihi kabisa. Wana Yao Attohoula Kouassi jeshi, huyu naye pia ni hatari zaidi. Wana Maxi Mpia Nzengeli, wana Pacome Zouzoua. Ina maana kwamba kama endapo Simba wakiamua kucheza eneo la juu la Yanga, maana watalazimisha Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe au Kelvin Kijili kucheza katika eneo la juu la kiwanja, ambapo hapo akifanya hivyo itawahatarishia kwao, ni hatari itakuwa kubwa zaidi kwa kuweza kuwakaribisha Chadrack Isaka Boka pamoja na Yao Attohoula Kouassi kukabia juu na kuweza kupelekea madhara makubwa zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Haya ni baadhi tu ya mitazamo ambayo nilikuwa nataka nikushirikishe mwana sport kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Lakini pia hebu tuiangalie Simba Sports Club kwa kauli ambayo ameweza kuiongea Leonel Ateba kuelekea mchezo huu. Amesema kwamba yeye lazima aweze kuwafunga Dar es Salaam Young Africa. Hii pia watu wa Yanga hawawezi kulichukulia kama swala la masiala, wanalichukua katika hali ya ufundi zaidi, na kwa maneno hayo ina maana kwamba limekuwa limekaa kitechnical zaidi, kwamba Ateba anaweza akasema hivyo ili aweze kuwaadaa walinzi wa Dar es Salaam Young Africa waweze kuwa makini na Ateba, wakati huo kuweza kuwapa nafasi wachezaji wenzake kuweza kufanya madhara zaidi upande wa defense ya Yanga. Tunafahamu Yanga wako makini zaidi kuanzia katika benchi la ufundi, hata video analyst wa Yanga amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwao wanaweza kuichukua katika hali ya umakini mkubwa zaidi. Watamchukulia umakini Ateba, watamchukulia umakini Steven Desse Mukwala, watamchukulia umakini Kibu Dennis, watamchukulia umakini yoyote yule ambaye wanaamini kabisa kwamba huu Simba watamtumia kama silaha, basi wao watakuwa na umakini katika eneo la kiwanja. Hayo ndio machache ambayo nilikuwa nataka tuweze kushare Mwanasport kuelekea mchezo wa dabi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa 19 Oktoba hapo hapo Benjamin William Mkapa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda. Kama hujasubscribe channel hii unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, asante.